Now, a disciple is someone who attends every meeting with an intention of learning. He will attend every meeting like this one with an intention of learning. Si ndiye anaitwa mwanafunzi? Atajikaza katika kila mkutano. Akikuja na mkutano ha waste time. Akikuja na mkutano hapotezi muda. Ako na nia ya kujifunza kitu. Ako na nia ya kuwa trained. Bwana asifiwe sana. Now, number 3, followers. They come because of a miracle. Bwana asifiwe sana. Wakiona kanisa sasa imeshika, unaona wanakimbia pale. Wakiona vitu zinaanza kusonga mzuri, wanakimbia pale. Wanakuja kwa sababu ya mkate. Tunajua Yesu pia aliambia umati kwamba wengi wenu mnanifuata kwa sababu ya mkate. Bwana asifiwe sana. And these followers, they are mostly Sunday worshippers. Hawa ni watu Jumapili atajitokelezea. Huwezi muona kwa mkutano yote, huwezi muona kwa ushirika, huwezi muona kwa maombi, huwezi muona popote. Yeye ameweka tu guarantee kwa sababu anajua akikuja Jumapili yeye anakujia muujiza. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So I don't know where you are. Hallelujah. So every church we say, you have a friend. A friend serves the vision without getting tired. Then a disciple is somebody who is a learner. He enters every meeting. He attends every meeting with an intention of learning something. Hallelujah. Then a follower comes because of the miracle. And these are mostly Sunday worshippers. Bwana asifiwe sana. And Jesus went on the mountain with his three friends, ambaye alikuwa ni Peter, John and James. Hallelujah. These were friends of Jesus. Friends will go with the Father on the mountain. Bwana asifiwe sana. Sasa marafiki hawa watatembea na baba yao, wanaenda naye kwa mlima, wako karibu na yeye. Bwana asifiwe sana. Mpaka unaona wakati walipomuona, wakaona pale kuna Musa akatokelezea. Bwana asifiwe sana. Elijah akatokelezea. Wakasema, hey, sasa hapa tutafanyaje? Si tutengeneze tu hapa mahema, baba, tusirudi kule chini. Bwana asifiwe sana. Lakini bado kuna kazi ambao walistahili washuke kule chini. Bwana asifiwe sana. So friends will move with the Father to the mountain. Na kule kuna pango, pale kwa pango kuna upweke, kuna baridi. They will experience what the Father is experiencing. These are friends. Bwana asifiwe sana. So I don't know which category you are. I don't know where you are. Bwana asifiwe sana. So Biblia imetuambia anayeketi, turudishie Kiingereza. Turudishie Kiingereza. Those who dwell in the secret place of the Most High God. Hallelujah. They shall abide under the shadow of the Almighty. Now, friends, they dwell in the secret place. Now, when you are here today, you are a friend in this house. You are not a follower. Bwana asifiwe sana. You have already passed that level of just being a follower. Friends go to the mountain. Bwana asifiwe sana. To feel that pinch that the Father is feeling. Hallelujah. They are there. They are there. Whether kunyeshe, wako pale. Na ndio Yesu aligawanyisha wale wanafunzi wake. Akajua huyu Peter, huyu James na huyu Yohana, hawa ni marafiki. Hawa ni watu ambao nitakufa na wao. Hawa ni watu hata kama ni nini najua wanatumikia maono yangu kuhakikisha imefaulu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So our friends, they will dwell in the presence of God. Now, he that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Praise the name of the Lord. Now, abiding under the shadow of the Almighty. Now, God Almighty means God El Shaddai. So let's begin from there. Somebody say amen. It means God El Shaddai. Somebody say amen.
So if you are a friend to a house like this, you will dwell in the secret place. Mahali a disciple anaweza jikaza afike pale, lakini a follower sasa na haezi. Yeye haezi. Bwana asifiwe sana. You will begin now to sit under the shadow of the Almighty. Na tunasema God Almighty is God El Shaddai. Somebody say amen. And God El Shaddai means more than enough. Hallelujah. Now friends will always experience God who is more than enough. They will begin to experience more than enough upon their lives. As somebody say amen. I want to declare upon your life, because you have come to dwell in the secret place of God. Somebody say amen. May you begin to experience more than enough. May God Almighty begin to enter into your life. May you begin to experience God Almighty, God El Shaddai, who is more than enough. He only appears to the friends, not to the followers. Followers come because of bread. Followers come because of a miracle. When the miracle is not there, you will never see them. As somebody say amen. Now you have qualified to be a friend in this house. Somebody say amen. May you not lack anything. I will declare, may you not lack anything. May you reap the blessings of dwelling in the secret place. And dwelling in the secret place, what do you harvest? You harvest God Almighty. You harvest God El Shaddai. You harvest God who is more than enough. I declare insufficiency is not your portion. As somebody say amen. If people thought that you will encounter insufficiency, we have come to put an X in the name of Jesus. Because you have already taken a step of dwelling in the secret place. Just coming here in this fellowship, just coming here in this meeting, you have crossed that line. You are in the secret place. As Paul told the Corinthians, let my God supply unto you. I want to pray in the name of Jesus. May the God of Apostle, may the God of this house supply unto you more than enough. May the God of this altar, may he supply upon your life. May he give you more than enough. If you are looking for something simple, I have come to surprise you. You will get more than enough. In the name of Jesus, because you have come in the secret place, because you have come to dwell in the presence. In the name of Jesus, I declare the grace of more than enough. I declare the grace of more than enough. In the name of Jesus, I want to provoke my El Shaddai. I want to provoke the El Shaddai of Apostle. I want to provoke the El Shaddai of this altar that you are serving, that you have come to dwell. May he begin to do something. Mungu ambaye anafanya zaidi yale tunayotarajia, tunamchochea leo, anaamuka kwa hii madhabahu. Mungu wa zaidi tunavyofikiria, Mungu wa zaidi tunayotarajia, wacha aamuke sasa. Tunamchochea, tunamwamsha, kwa sababu tumekuja kukaa mahali pasiri, mahali ambapo watu wameogopa, mahali ambapo watu wana vijisababu, mahali ambapo watu hawapendi kuenda, lakini sisi tumekuja leo. El Shaddai atatutembelea leo, El Shaddai atatukumbuka leo, El Shaddai atatuguza leo, El Shaddai atatubariki leo, El Shaddai ataturejesha leo, El Shaddai atatuinua leo, El Shaddai atatuponya katika jina la Yesu. Waliofikiria tuna uchache, waliofikiria tuna udogo, tumejua siri ya kukaa katika mahali pake pasiri, na tumejua tumemchochea. Somebody say amina. Pokea kitu katika jina la Yesu. Tunasema pokea kitu katika jina la Yesu.
Jehova Elishadai, wacha kutembelee katika msimu huu. Jehova Elishadai, wacha kukumbuke katika msimu huu. Tunapoingia mwezi wa 5 ambaye ni mwezi wa neema, pokea neema ya Elishadai. Pokea neema ya kupata vitu, pokea neema ya kupokea vitu, pokea neema ya kupata vitu zaidi venye unatarajia, zaidi venye ulipanga, zaidi venye uliomba, zaidi venye ulingojea. Tunatangaza mwezi wa 5, Mungu mwenye enzi abebe neema. Mungu mwenye enzi atembee na neema ya Elishadai. Tunatembea kwa utele, tunatembea kwa wingi, tunatembea kwa upana, tunatembea kwa kuongezeka, tunatembea kwa utele katika jina la Yesu. Kwa nini? Tumeelewa siri. Siri ni kujificha mahali pake pa siri, ambapo yeyote anakaa chini ya uvuli wa Elishadai. My God. Oh my God. May it be your portion. I say may it be your portion. I say may it be your portion. 23 Psalms inasema, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. Nimekuja kuleta hiyo neema. Wacha Bwana awe mchungaji wako. Wacha Bwana awe mchungaji wako. Redeemers msipungukiwe. Redeemers msipungukiwe. Redeemers msipungukiwe. Tunachochea Mungu ambaye ni Elishadai, Mungu wa Zaburi 23. Tunayemtafuta hatupungukiwe. Tunayemtafuta hatupungukiwi na lolote. Hata tunapokuwa katika uvuli wa mauti, yeye ako pamoja nasi. Kuna watu wanaona tumeisha, kuna watu wanaona tunang'ang'ana, kuna watu wanaona hatuendi popote. Wapendwa, kumbe tuko tu katika uvuli, hatujakufa. Hiyo maona haijaisha, kwamba tunapopita katika uvuli wa mauti hatutaogopa. Kuna mtu ameona hiyo biashara ati imeisha. Iko katika uvuli tu. Ameona hiyo ndoa ati imeisha. Iko katika uvuli. Ameona watoto wake ati wamechanganyikiwa. Hapana, wako katika uvuli. Na Biblia inasema hata katika uvuli wa mauti hatuogopi, tutatokelezea. Inasema tutatokelezea. Tutatokelezea na ushindi, maana fimbo lake na gongo lake la tuongoza, la tufariji. Farijika katika Bwana, farijika katika Mungu Elishadai, farijika katika Mungu wa ushindi, farijika katika Mungu wa neema, farijika katika Mungu anayeinua, farijika katika Mungu anayepanua mipaka. Tunatangaza kupanuliwa mipaka, tunatangaza kung'oa yeyote ameweka fence. Kwa hiyo mipaka yako tunasongesha katika jina la Yesu, maana Mungu wetu hapungukiwi. Ni Elishadai Mungu, yani more than enough. Yeye ni zaidi venye tunatarajia, yeye ni zaidi venye tunaomba. Bwana sifiwe sana. Lakini tumesema siri ni nini? Kukaa katika uwepo wake. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Kukaa katika uwepo wake, hiyo ndio siri inachochea Elishadai. Leo tunamchochea, leo tunamwamsha, leo tunaamusha hiyo neema, leo tunaamusha hiyo neema, neema ambayo itatuvusha mipaka, neema ambayo itatuinua, neema ambayo italeta, itafungua pasipokuwa na milango, milango itafunguka. Somebody say amen. May it be your portion. I say may it be your portion. I say may it be your portion. May Elishadai be somebody tonight. Wacha Elishadai akaweze kutembelea mtu. Mungu ambaye hapungukiwi. Usipungukiwe. Tunasema usipungukiwe. Umekuja hapa, wewe si follower, hata si disciple, wewe ni friend. Na hivi ndio vitu marafiki hupata. Bwana sifiwe sana. Kuna vitu watu wakikuja Sunday wewe ushapokea kitambo. Bwana sifiwe sana. Because you are a friend.
Hallelujah. I pray that may you be a friend in this house. That every time you are going to the mountain, every time ile baridi ambayo Yesu alikuwa anahisi pale mlimani, hawa jamaa watatu hata kama walikuwa wanalala, walikuwa wanahisi hiyo baridi ambayo wale wengine tisa hawakuweza kujua. Bwana asifiwe sana. May it be your portion. Ninasema may it be your portion in the mighty name of Jesus. Somebody say amen. Na hata unaona na Yesu akapenda hawa jamaa, ndio Petero akachukua church from Jesus. Bwana asifiwe sana. Hata kama alifika mahali akajichanganya kidogo akamkana Yesu, lakini kwa sababu alikuwa rafiki all along alijirudia, na Yesu akachukua kijiti cha kanisa akampatia. Kuna kitu mtu hapa utapokea. Na anasema kuna kitu utapewa, kuna kijiti utapewa hapa venye Peter alipokea kutoka kwa Yesu. Kuna kaneema katakuangukia, kuna baraka zitakushukia, kuna kibali kitakushukia. Asema amina. Bwana asifiwe sana. Yohana naye akawa mpenzi kabisa wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Yaani hata Yesu anapokufa msalabani anaambia mama yake, John, take care. Bwana asifiwe sana. Take care of my mother. Bwana asifiwe sana. Na wakati wa kufufuka kwake, kwa sababu Yohana yeye ndiye alikuwa mpenzi wa Yesu kama rafiki wa karibu, yeye ndio aliambiwa ripoti ya kwanza kwamba amefufuka. Sijui kama unapata hiyo. Na akakimbia mbio, Bwana asifiwe sana, akaenda kaburini akahakikisha. Somebody say amen. Kuna vitu vilikuwa vimekufa hapa, kuna vitu vilikuwa vimekamatwa hapa, kuna vitu vilikuwa visonge hapa. Ninasikia Bwana anasema nyinyi kwa sababu ni marafiki, hizo vitu zinaenda kufufuka, na nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kukumbuka, kujua kwamba Redeemers imeinuka tena, Redeemers imebarikiwa tena, Redeemers inaamuka tena, Redeemers inaishi tena katika jina la Yesu. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo kibali, pokeeni hiyo baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Akapewa siri ya kwanza kwamba Yesu ameamka, amefufuka tena katika kaburini. Bwana asifiwe sana. Marafiki wanabebanga vitu kama, wanajuanga siri. Bwana asifiwe sana. Wanajua kama hii nyumba yetu inaamka, hii nyumba yetu imeanza kupona, hii nyumba yetu imeanza kubarikiwa. Hao ndio wanakuanga wa kwanza kujua siri. Asema amina. Simpokee hiyo neema. Tunasema simpokee hiyo neema. Tunasema simpokee hiyo neema. Bwana asifiwe sana. I want to declare enlargement, increase. Bwana asifiwe sana. May the Lord extend the places of your tent. Mungu apanue mahali penu pa mahema, iwe kwa familia, iwe kibiashara, iwe kihuduma, iwe kwa watoto wenu. Panukeni katika jina la Yesu. Kwa nini? Nyinyi ni marafiki Bwana. You are the friends in this house. You are not followers. Followers watangoja Sunday ndio wanakuja. Bwana asifiwe sana. Lakini friends kila mara wanapatikana, kila mara wako. Bwana asifiwe sana. Na kuna siri wanaipokea ambayo followers hawapati. Tunachochea, tunajua kuna watu wanatufuata. Bwana asifiwe sana. Tunataka mikutano kama hizi zijae hapa. Tunataka marafiki wengi na tunawachochea. Bwana asifiwe sana. Waingie, watoke katika viwango za followers, waingie kwa friends. Bwana asifiwe sana. May it be your portion. Ninasema may it be your portion. The Lord is your shepherd, you will not want. Bwana asifiwe sana. Hautapungukiwa na chochote. Bwana ndiye mchungaji wako. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Umeketi mahali pake pasiri. Haleluya. Umekaa mahali pake pasiri. Kwa nini upungukiwe? Bwana asifiwe sana. Kwa nini upungukiwe na ushajileta mahali pake pasiri? Haleluya. Utakaa katika uvuli wa Mungu, yani anaitwa nani? God Almighty ama Mungu mkuu. Bwana asifiwe sana. Ninaachilia hiyo kifuniko.
Bwana asifiwe sana. Inaitwa hiyo uvuli. Wacha ikaamuke sasa. Wacha hiyo uvuli ikakufunike. Mvua ya mawe ikikuja ulindwe na hiyo uvuli. Mvua ya mawe ikitaka kupiga familia yako, hiyo uvuli ya Mungu God Almighty wacha ikulinde. Watoto wako mahali walipo, wacha walindwe na hiyo uvuli wa God Almighty. Biashara zako mahali zilipo, wacha zilindwe, wacha zifunikwe na God Almighty. More than enough. God El Shaddai. Hallelujah. May it be your portion. I say may it be your portion. May it be your portion. Thank you for being friends. Bwana asifiwe sana. Thank you for qualifying to be friends in this house. You are there with the Father on the mountain. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. May it be your portion. Tunasema ikawe sehemu yenu katika jina la Yesu. Hallelujah. You can stand up. Walisema hii ni neema. Hallelujah. Unaona aje kuwa rafiki? Unaona aje kuwa rafiki? Bwana asifiwe sana. Kuna vitu, kuna faida nyingi chairman utazipokea kuwa tu rafiki. Rafiki anatumikia hiyo maono bila kuchoka. Wengine wakikata tamaa, rafiki ako tu pale. Wengine wakibaki, Yesu akikesha, wanakesha na yeye. Haleluya. Na ukiangalia huyu jamaa James, uangalie huyu John, uangalie huyu Peter, hao ni watu tofauti kabisa. Bwana asifiwe sana. Hawa huwezi wakombea na wakina Bartholomew, si ndio? Sasa hata wakina Bartholomew sijui tuliwajua tu wakati wanachukuliwa kama wanafunzi. But kuna wajamaa, haleluya. Kuna jamaa watatu, great friends. Somebody say amen. I want you to declare upon the Lord. I want you to just claim this God Almighty. Muite katika maisha yako. God Almighty ashukie Redeemers. God Almighty, tunataka hiyo ofisi iishe. Kwa sababu God Almighty ameshuka, ameleta more than enough. Tunataka vitu zifanyike, tunataka miradi zetu ziendelee, tunataka vitu zipanuke katika jina la Yesu. Just call upon God Almighty, El Shaddai, because you have dwelt in his secret place. Just declare, somebody just pray, just declare in the name of Jesus. Tonight we invoke the power, we invoke the spirit, we declare, we provoke that spirit of El Shaddai. God, more than enough, may you come upon this house, come upon this house now. Visit the friends of this house in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Bwana, tunatangaza Mungu, wewe ambaye ni zaidi, watu wako wameketi katika uvuli wako.
Baba, tunakupenda kanisa lote, jina la Yesu Kristo.
Baba, tunatangaza wafanyie zaidi wanavyotarajia, wafanyie zaidi wanavyofikiria.
Baba, utupiganie. Baba, tupe nguvu na utukufu katika jina la Yesu.
Mungu El Shaddai, tunakuita hapa Redeemers.
Baba, tunakupenda.
Hii mwaka wazee wanasonga, hii mwaka wamama wanapanuka, hii mwaka vijana wanapanuka, hii mwaka El Shaddai, shuka hapa, fanya vitu zaidi wanavyotarajia, fanya vitu zaidi wanavyofikiria.
Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, tunakuinua. Asante Baba, tunakuinua. Wewe ni Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wewe unaweza, unatosha, katika jina la Yesu Kristo.
El Shaddai, shuka, shuka El Shaddai, shuka El Shaddai, shuka na rasilimali, shuka na watu, shuka na vipawa, shuka na anointing, shuka na neema, shuka na
Asante Mtakatifu, shuka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua, pokea.